اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ya mashara al-ikhwa, uhayikum bi tahiyyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, watukufu wa Islamu na hata msiokuwa Waislamu mnaofuatilia Maalim Shabani. Ama alyaumu, ama siku ya leo, na zawadi chache ambayo nataka niwape watukufu wa Islamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu, kwa ajili ya kumwabudu yeye, kama alivyosema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba majini na wanadamu, makusudio makubwa ni kuniabudu mimi, bimaana kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni surati Dhariyat aya 56 hii. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye katika kuabudiwa kwake haongezekewi na chochote, bali ile ibada imekuwa kama vile unavyoona ile ibada imekuwa kama vile unavyoona mtu yule ambaye anayekwenda kufanya biashara. Mshanifahamu vizuri eh? Inaonekana atatoa, atanunua hivi. Kimtazamo inaonekana mfanyabiashara huyu anatoa pesa, lakini ile pesa itazaa pesa, kwa sababu kile kitu anachokinunua atakiuza. Ndivyo ilivyo. Ina maana impact yake inarudi kwake mwenyewe huyu ambaye aliotoa zile pesa. Ndivyo hivyo hivyo katika masala ya kiibada, faida ya hizi ibada zote baadaye tutakuja kuhesabiwa sisi wenyewe, zitarudi kwetu. Allah yeye hanufaiki na chochote katika ibada. Allah anachotaka ule utii tu, kakuamrisha hichi umekifanya. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba nunueni, anasema nunueni, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutangazia katika Qur'ani kwamba mununue mali zake. Umeshanifahamu vizuri eh? Yani mununue kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala bidhaa ambayo mtakayoinunua kwa kutumia pia mali zake. Mshanifahamu vizuri eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano wewe kakuruzuku mathalan mali, mali hiyo hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwambia itoe. Ukishaitoa hiyo mali, hiyo mali pia yeye kumbuka ndio aliyekupa, lakini aula ya yote, pointi yangu nataka kusimamia kwamba hii unachokitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhia, na siku ya kiyama utakikuta, na Allah atakurejeshea wewe mwenyewe. Allah anasema inunueni pepo yangu kwa mali zangu. Yani sisi tuinunue janna kwa mali zake Allah. Mali zake ziko wapi? Hizo unazotafuta ni katika mali anazokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado hapo anakutangazia biashara, nunueni, inunueni pepo yangu kwa mali zangu. Sasa kwa ajili hiyo Allah anasema kwenye Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikupata kuumba majini na wanadamu lengo na maksadi waniabudu mimi, bimaana wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, siku ya leo mimi nimekuletea zawadi as-saif, upanga zidi ya dhulma. Huu ni upanga zidi ya dhulma. Kazini wanakufanyia filigisu filigisu za ajabu ajabu. Allah amekuruzuku na cheo kizuri, lakini kuna mafatani, kuna watu mahasidi. Baada ya muombe Mwenyezi Mungu na yeye amruzuku cheo zaidi ya cha kwako, lakini yeye anatamani apate cheo chako na wewe anatamani saa nyingine hata kufukuzwa pale kazini ufukuzwe. Hii ni hasadi ya wazi ndugu yangu. Yaani pale ulipo wewe nataka wewe uondoke, Ukose kabisa au upigwe chini, ushushwe chini, ushushwe cheo. Sasa watu sampuli kama hii, ndugu yangu mtazamaji, wewe usishughulike nao. Mwingine ni dhalimu, anakudhulumu afya wewe katika vitu vikubwa. Tena bora huyu anayekudhulumu kazini, mambo ya kazi ya kupata pesa, mali na nini, kuliko anayekudhulumu afya na wakati. Unanifahamu vizuri eh? Naam. Na huyu pia anayekufanyia filigisu kazini ndio mmoja kati ambaye anayekudhulumu pia hata wakati wako. Kivipi? Utatoka utaanza kutafuta kazi, muda utakwenda, utakuwa muda wote spidi ili upate kazi kama zamani. Hali ya kuwa mwanzo ulipata utulivu, unaenda kusali, unarudi, saa nyingine nawe unatoa sadaka, saa nyingine ukiona mayatima unasaidia, watoto wako nao wanasoma. Yeye amekufanyia filigisu akutoe hapa ili uanze kusafa. Utatumia muda mwingi, hatimaye siku utakukosa hata muda wa ibada, maskini ya Mungu. Utakuwa bize na kutafuta. Huyu kakudhulumu pia wakati wako, kakufanyia vurugu kazini kwako ambako ulikuwa umetulia. Tena kukudhulumu kwenyewe si kwa fitna ya mdomo tu, kaenda mpaka kwa mganga wa kishirikina au mchawi, lengo yeye akutoe, alafu abaki yeye, afu wewe unasafa kimaisha. Hatimaye siku atakupotezea muda. Na mtu mwenye kukudhulumu wakati, basi huyu utakuwa amekudhulumu kitu kikubwa sana, amedhulumu sehemu ya uhai wako, sehemu ya uhai wako, kitu ambacho hakitarudi tena mpaka kiyama. Na mtu akikudhulumu afya, amekudhulumu sehemu kubwa pia ya uhai wako. Wewe jiulize, anakufanyia mtu maradhi, huwezi hata kwenye swala kukaa tahiyatu vizuri, unakaa kwenye kiti au unaswali umekaa chini, huwezi kusujudu, mwili hautaki, kuamka usiku tena huwezi. Faida ya kiamu laili hupati, hupezi kikaa kikazi kimoja ukamsalia Mtume, we muda wote ni mtu wa kulala. Mara nyingine mtu anakudhulumu mdomo hausemi, anakufanyia ubaya, mdomo mzito, uzungumzi chochote, unashinda hata kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu utakuwa amekudhulumu sehemu kubwa sana ya uhai wako. Sasa dhuluma mbili hizi, wakati na afya, ni kitu kimoja kikubwa sana. Sasa kutokana na inasikitisha sana, kuna watu wanadhulumiwa mpaka waonea huruma shekhe. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo ndo tukaleta ile kombola ambalo mimi nilimfanyia bwana mmoja. Nilimfanyia bwana mmoja, alikopa na mashakili yake, nikamwambia hebu kaa kitako kwanza tumshtakie Mungu, maana hii si hali ya kawaida. Kilichomkuta huyo bwana sitaki nikiseme, lakini na wewe mwanga umemroga mtu ukamweka kitandani, maskini ya Mungu, umemdhulumu sehemu ya afya yake. Sasa huu mwarobaini wako, huu ni mwarobaini wako huyo mwanga na mchawi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, chukua hii, tia udhu vizuri, tia udhu wako uzuri kabisa. Naam, ikiwezekana ukiamka usiku itakuwa bora, na asubuhi yako ukiamkia kwenye saumu itakuwa bora, au hiyo dua uifanye mchana wake, uanze na saumu alafu usiku uamke, itakuwa bora. Utatafuta siku gani? Jumatatu au Alhamisi. Alafu ukatanguliza na sadaka kidogo, kijisadaka kidogo. Naam, baada ya hapo utasoma, utamsalia Mtume mara 1000. Utamsalia Mtume Muhammadin mara 1000. Hii mara 1000 watukufu wa Islam, mimi nasema tu, lakini ukizidisha zaidi ni bora. Kumsalia Mtume ni kitu kikubwa. Istighfar leta zaidi ya mara 1000. Ukishindwa chini sipungue basi 1000. Sababu 1000 kidogo ndio mara nyingi ambayo kidogo mara ambazo zenye kueleweka. Naam, leta hiyo istighfari mara 1000. Alafu soma uradi huu, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. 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 Ukiweza fanya mara 1000. Basi kuna mijitu hiyo ukiwaambia hivyo, mbona mara nyingi nyingi, huyo huyo yupo tayari kuzungushwa makaburini saa 8 ya usiku na akazunguka kwa muda wiki nzima, lakini kumwambia afanye hizi mara 1000 moja hayupo tayari. Mambuzi na mang'ombe atapeleka huyo kwa mganga, lakini kumwambia akae chini asome hizi hayupo tayari. Wataka nini wewe? Haya, utajua mwenyewe. Wewe peleka tu watu wakale, wajinga ndio waliwao siku zote. Kuku mwekundu, kuku mweusi, nazi peleka huko. Kavunjie nazi njia panda, wadhalilika tuonekana we mchawi, kumbe una shida yako unatafuta ufumbuzi. Pita hii njia, Mwenyezi Mungu atakusimamia. Naam. Baada ya hapo utasoma hiyo hasbi Allahu kama nilivyosema. Ukishamaliza utatia nia yako, utamwambia ya Rabbi, nimesoma nasoma dua hii kwa ajili ya mtu fulani ananifanyia dhuluma ya kichawi, mimi ananiroga. Kama una uhakika Au kama huna uhakika na umjui nani anayekufanyia huo ubaya, basi mwambie ya Rabbi, huyu anayekuja kunifanyia huu ubaya, Mwenyezi Mungu nakuomba, mimi nasoma hii, najikabidhisha kwako. Allahu Akbar. Sio utani, mimi sikwambii huyo bwana kilimtokea kitu gani, sitaki niseme, ila wewe fanya, kitakachotokea ndio utaniambia. Naam. Alafu utasoma Alamtara 313, kikao kimoja 313. Ukishamaliza kusoma Alamtara 313, mwisho utaisoma hii dua mara 41. Dua hii hapa hii inasema hivi, dua yenyewe: Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa ufawidhu amri ila Allah, wa ufawidhu amri ila Allah. Lakini kila unaporudia hapa ufawidhu amri ila Allah, ufawidhu amri ila Allah, ufawidhu amri ila, hapo parudie mara witiri witiri 3 au 7, alafu ndo unaisoma dua nzima. Wa ufawidhu amri ila Allah, ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibadi. Si utakuwa umenielewa? Naam. Wa ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibadi. Allahumma ansurni. Kama umekaa na familia yako, umekaa na ndugu na jopo la familia, wake zako nini, mnaweza mkakaa pamoja alafu ukasoma hii Allahumma ansurna, utaweka ile dhamiri ya jamu. Lakini hapa nakukusudia wewe kama wewe ndugu yangu mtazamaji, soma hivi: Allahumma ansurni ala man dhalamani, Allahumma ansurni ala man dhalamani, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Alafu unakuja kusoma Allahumma ahlikuhu, ahlikuhu, Mwenyezi Mungu muangamize huyu mwanga anaeni husudu na mwili wangu usipate amani. Ahlikuhu, muangamize huyu mchawi, halakan ajilan, yani maangamivu ya haraka mno. Nacheka kama vile inanichekesha, lakini nacheka huyo mwanga atakachokikuta. Naam, halakan ajilan, yani maangamivu ya haraka haraka. Kama ahlakta adan wa thamuda, kama ulivyowashughulikia watu wa Adi na Thamudi, ulivyoangamiza watu wa Adi na Thamudi. Allahumma, utaendelea kumwambia tena Mwenyezi Mungu, innaka la dhulman liibadika, Mwenyezi Mungu wewe hakuna dhuluma kwa waja wako. Allahumma ntaqim minhum man dhalamani, Mwenyezi Mungu mtese kisawasawa yule mwenye kunidhulumu mimi. Allahu akbar. Hasbunallah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, atosheleza Mungu kuwa kama ndio ni wakili wangu. Allahumma, ewe Mola, la haula wala quwwata illa, hakuna hila wala nguvu illa billah, isipokuwa ni kwako tu. Allahumma, ewe Mola, ntaqim minhum man dhalamani, mtese kisawasawa yule mwenye kunidhulumu mimi. Innaka, hakika yako wewe Allah, antal muntaqimu, wewe ni bingwa wa kutesa. Naam, innaka antal muntaqim, wewe ni bingwa naam wa kutesa. Aljabbar, aljabbar, tena wewe ni mwenye nguvu. Ukifika hapa neno almuntaqimul jabbaru, irudie aljabbaru, ya jabbaru, aljabbaru, aljabbaru, rudia mara nyingi sana. La haula wala quwwata illa billah. Utamalizia kusema kwamba hakuna mola, hakuna hila wala nguvu isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu tena utarudia kwa kusema, utamalizia kwa kusema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Utamalizia kwa kusema hivyo, alafu mwisho utasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Itakuwa dua yako imeisha na imekamilika, utakuwa umeimaliza. Dua iko hivi, naisoma haraka haraka, muda umekwenda. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad Allahumma ansurni ala man zalamani hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir Allahumma ahlikuhu, Allahumma ahlikuhu, utawataja hao wanga wachawi na masahiri, halakan ajilan kama ahlakta adan wa thamuda Allahumma innaka la dhulman liibadika Allahumma intaqim minhum man zalamani hasbi Allahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir.
Allahumma la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma intaqim minhum man dhalamani innaka antal muntaqimul jabbar. La hawla wala quwwata illa billah. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. In shi'ta utamalizia hivyo kitaka, lakini mwisho ni hapa innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Dua yako itakuwa imekamilika. Utamwambia Mwenyezi Mungu, nimejikabidhisha kwako. Khalas. Fanya kwa muda wa siku 7. Fanya kwa muda wa siku ngapi? Siku 7. Huyo mwanga tuone aendelee kufanya dhuluma yake. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Hapa kashikashi ipo, hapa ibtalu sihri, kashikashi ipo na ibtalu sihri ipo. Wale wenye kuhitaji basi waje wachukue waende kuitumia. Mtabarikiwa sana, mtafanikiwa sana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Sulaiman ibn Sultani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.